Asante watazamaji wetu kwa kuendelea kuwa na sisi. Ni Hotmix na sasa hivi ni kipindi cha habari pamoja na mjadala. Naitwa Belinda Semtandi ninayekualika ambaye nitakusomea habari zetu za kitaifa. Materu atasoma habari zetu za biashara na uchumi, Jumaidi habari za michezo na mjadala wa siku ya leo utaongozwa naye Samson Charles. Tukukaribishe sana na kumbuka tu habari hizi unazipata kupitia pia tovuti yetu ya eatv.tv na pia usisahau kulike, kushare Facebook page yetu eatv.tv. Na sasa ni habari zetu za kitaifa. Serikali imesema ipo tayari kugharamia matibabu ya mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye kwa sasa yupo jijini Nairobi kwa matibabu kufuatia kushambuliwa kwa risasi Septemba 7 mwaka huu nyumbani kwake jijini Dodoma. Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa kauli hiyo leo wakati alipokutana na waandishi wa habari mkoani Tanga na kutumia fursa hiyo kufafanua kuhusiana na jambo hilo. Amesema wanachosubiri wao kama serikali ni kupata taarifa sahihi kutoka kwa ndugu ama familia ya mgonjwa, ikiambatana na maelezo rasmi ya kuthibitisha matibabu kutoka kwa madaktari. Mheshimiwa Ummy amesema serikali imeamua kufanya hivyo ili kuepusha matapeli wanaochangisha Watanzania wakidai kwamba mbunge huyu amekosa fedha za matibabu, na kuwaomba Watanzania kupuuza taarifa zote wanazozipata kutoka kwenye mitandao ya kijamii zinazohusu uchangishaji wa fedha za matibabu ya mbunge huyo.
Na kubwa ni kuhusu matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki. Na kilichonifanya niongee nanyi ni kutaka kutoa ufafanuzi kwa Watanzania, lakini pia kwa ndugu familia ya Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu tunaona kuna taarifa zinapotoshwa, lakini pia kuna mambo mbalimbali yanafanywa ambayo hatujui hasa lengo lake ni nini. Na kama mnavyofahamu kwamba tarehe 7 Septemba 2017 Mheshimiwa Tundu Lissu majira ya saa 7:03 mchana alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na akiwa na majeraha sehemu mbalimbali mwilini kufuatia shambulio ambalo alilipata la risasi katika makazi yake Dodoma Area D. Na alipofikishwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma alikuwa katika hali mbaya sana na ilibidi apelekwe chumba cha upasuaji theater saa 7:33 baada tu ya kuwasili. Alipatiwa matibabu yote muhimu ili kunusuru maisha yake, na hali yake ya afya ilipodhibitiwa, wataalamu wanasema ilipokuwa stabilize, ikaamuliwa kwamba angehitaji kupelekwa katika hospitali yetu ya taifa.
Ni waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu hii leo akitanabaisha habari kwa undani kabisa na kusogeza kurudia hapa jijini Dar es Salaam. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amebainisha kuwa mahakama ya Tanzania iko huru na kwamba haiwezi kulinganishwa na mahakama ya Kenya kimfumo. Mwandishi wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jaji Mkuu amebainisha kuwa Mahakama Kuu ya Tanzania ni huru na haiwezi kulinganishwa na mahakama ya Kenya, na kwamba changamoto kubwa kwao ni dhana potofu iliyojengwa juu ya mahakama hiyo. Jaji Mkuu ameyasema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari juu ya mkutano wa mwaka wa Chama cha Majaji na Mahakimu ya Jumuiya ya Madola, ambapo pia aligusia sakata la Mheshimiwa Tundu Lissu na uchaguzi mkuu wa Kenya baada ya kuulizwa maswali na waandishi wa habari.
Kujilinganisha kwa sababu Kenya kwanza mamlaka ya juu imepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri kama yale, sisi hatuna. Kwa hiyo na Kenya wenyewe huwa wanasema mahakama ya Tanzania iko huru zaidi, pengine hamfahamu hilo. Wanatuangalia sisi vile vile, hukumu zetu ziko huru. Kwa hiyo nadhani tusijilinganishe sisi bila kuangalia hali halisi. Sheria huwa inatungwa ili ifanye kazi katika nchi husika kulingana na mamlaka ya kusikiliza mashauri kama yale, sisi hatuna. Kwa hiyo na Kenya wenyewe huwa wanasema mahakama ya Tanzania iko huru zaidi, pengine hamfahamu hilo. Wanatuangalia sisi vile vile, hukumu zetu ziko huru. Kwa hiyo nadhani tusijilinganishe sisi bila kuangalia hali halisi. Sheria huwa inatungwa ili ifanye kazi katika nchi husika kulingana na mazingira ya nchi husika. Kwa hiyo huwezi kutoa sheria ile ya Kenya ukaipandikiza Tanzania na Ikafanya kazi.
Aidha, Jaji Mkuu pia amewataka viongozi wa kisiasa na wananchi kwa ujumla kukimbilia mahakamani pindi wanapohitaji msaada wa kimahakama kuliko kutumia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kulalamika, jambo ambalo litatoa fursa kwa mahakama kushughulikia kero zao.
Sasa watu wakifata taratibu kwamba fulani amevunja amri fulani ambayo inaonekana, kuna hatua ambazo zitachukuliwa. Kwa hiyo sisi wenyewe ambao tunalalamika kwamba amri za mahakama zifuatwe, hatufuati utaratibu wa kuweza kuifanya mahakama ikatoa amri. Mahakama haifanyi kazi barabarani au kwenye mitandao. Kuna taratibu za kuja mahakamani. Kuna vyama vya siasa huwa vinatuandikia barua, jaji mkuu ingilia hivi, kuna hivi, lakini mimi huwa nawajibu kuna utaratibu wa kuomba nafuu ya mahakama. Pale ndio utapata nguvu ya mahakama. Lakini mimi jaji mkuu au jaji kiongozi akichukua simu na kumpigia hakimu, fanya hiki, hakimu atakataa na atakuwa na haki ya kukataa.
Mtazamaji, bado uko katika Hotmix Habari na hivi sasa bado tunaendelea na habari zetu za kitaifa. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba ameiagiza bodi mpya ya nafaka na mazao mchanganyiko kwenda kiwanda cha kusagisha nafaka cha National Milling cha jijini Arusha ili kukabidhiwa mali zote na rasilimali zote zinazohusu kiwanda hicho wakiwa kama wamiliki halali, sambamba na kuingia upya na makubaliano na mkataba na mwekezaji aliyepo sasa, lakini iwapo watashindwa kuafikiana, mwekezaji huyo aondoke na kuachia kiwanda hicho. Miriam Makala na taarifa hii zaidi.
Zindua rasmi bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko mjini Morogoro, ambapo ameitaka bodi hiyo kutokubali kurithi makubaliano yeyote ya uendeshaji wa kiwanda hicho yaliyofikiwa awali, kwani tayari baraza la mawaziri lilishaagiza mali zote za kiwanda cha usagishaji cha taifa ambazo hazikuwa zimebinafsishwa kukabidhiwa kwa bodi hiyo. Amesema kwa sasa wamekuwa wakali zaidi kutokana na bodi hiyo kushindwa kufanya kazi vizuri kipindi cha nyuma, na kamwe hawatawafumbia macho watakaohusika kuhujumu bodi hiyo na kuwafikisha mahakamani wote watakaohusika na kuharibu bodi hiyo.
Makabidhiano yaliyofanywa kati ya aliyepo leo na msajili wa hazina, mimi na hesabu yalikuwa hayakukamilika kwa sababu yalifanyika makabidhiano ya karatasi na sio makabidhiano ya physical infrastructure iliyoko pale. Kwa hivyo ninachotaka mimi ni nyinyi sasa, si mpo ndio wenye mali kwa niaba ya wananchi wote, mwende mhakikishe kwamba mnakabidhiwa hizo infrastructure. Kule kule tumewekeana makubaliano kwamba nikisikia undergrade kazi hakuna.
Mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo John Maiga ameeleza kuwa tayari bodi hiyo imepokea fedha za mkopo kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii na kuagiza vinu vikubwa kwa ajili ya kusindika na kusagia nafaka, huku makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Monica Mbege akiahidi watafuata maagizo yote yaliyotolewa na waziri huyo.
Lakini vile vile tuna mpango wa kufufua kinu cha kukoboa mpunga kilichoko Mwanza chenye uwezo wa kukoboa tani 96 za mpunga kwa siku, na vile vile tunatarajia kufunga kinu kingine cha kusindika mahindi pale Mwanza chenye uwezo wa kusindika tani 250 za mahindi kwa siku.
Kwa niaba ya bodi hii, kwa niaba ya wenzangu, wajumbe wenzangu, mimi ni kuahidi kwamba tutaisoma vizuri sheria inavyotaka, tutapitia kwa uangalifu mkubwa maagizo yote uliopo. Kama tutaona kwamba pengine business plan hii haitatufikisha kwenye malengo, maana wasiwasi wako mkubwa ni hizi fedha ambazo tayari serikali kama budget imetenga 4 bilioni 4 na kitu, lakini mkopo wa NSSF ni mkopo mkubwa sana. Tusipoweza kuurejesha mkopo huu ni hatari kubwa.
Mtazamaji, unaendelea kuangalia habari zetu na kumbuka tuendelea kuziperuzi pia kupitia tovuti yetu eatv.tv. Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini SACP Fortunatus Muslim amesema kwa kipindi cha kuanzia tarehe 19 hadi 20 mwezi wa 9 zimeripotiwa ajali za barabarani 9 zilizosababisha vifo vya watu 6 na majeruhi 3. Oliver Nyeriga na taarifa hii zaidi.
Akizungumza na Hotmix, Kamanda Muslimu amesema idadi hiyo ya vifo imepungua ikilinganishwa na miaka ya nyuma na kusema takwimu hizo zimehusisha barabara za mikoa ya Tanzania bara na visiwani, hivyo kuwataka watumiaji wa barabara kuwa makini na matumizi ya njia hizo. Kuhusu malalamiko ya baadhi ya watumiaji wa barabara kudai kutoa rushwa na baadhi ya askari wasio waadilifu katika kikosi hicho, amesema hatasita kuwachukulia hatua za kisheria pindi watakapobainika.
Na nimeshatangaza vita, na ni vita kali, na vita ni vita. Unapopambana vita unapambana kweli kweli, na katika mapambano haya sitaangalia sura, sitaangalia kabila, sitaangalia nafasi ya mtu, wadhifa wala jinsia. Yeyote atakaye kiuka tu sheria tutachukua sheria pale pale. Kwa hiyo hao wanaopiga piga kelele, wao wapige kelele, sisi tunakwenda mbele kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya Watanzania. Kuna utii wa sheria bila shuruti, na wale ambao hawataki kutii basi tunawashurutisha. Na nimekuwa nikieleza wazi kwamba kwa madereva ambao hawataki kufata sheria, kwa kweli wajitambue kwamba hawatakuwa salama. Tutawakamata mahala popote pale ambapo watakiuka sheria. Na nimekuwa nikisema kwamba Mheshimiwa Rais, kwa wale ambao hawataki kufata sheria, amekuwa akitumia maneno mawili tu, kata. Na sisi kwa madereva ambao hawatafata sheria ni maneno matatu tu, ka, ma, ta.
Maneno matatu kweli kamata. Na asante sana Oliver Nyeriga kwa taarifa hiyo, lakini bado mtazamaji, tunaendelea kuwa na wewe katika habari zetu za kitaifa. Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Tanzania TACAIDS imeanzisha mfuko maalum wa ukimwi ambao lengo lake ni kukusanya michango kutoka kwa wadau wa ndani na nje ya nchi ili kuwa na fedha za kuwezesha Tanzania kuendelea na miradi ya mapambano ya ukimwi pasipo kutegemea ufadhili wa wahisani. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS Jumanne Isango amesema hayo leo katika mkutano wake na wanahabari, jukwaa alilolitumia pia kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi ambao takwimu zimeonyesha kuwa maambukizi mapya ya ugonjwa huo yameanza kupungua. Isango ameongeza kuwa hivi karibuni TACAIDS inatarajia kutoa taarifa ya hali halisi ya ukimwi ilivyo nchini kwa sasa, taarifa itakayojumuisha watu wa rika mbalimbali kuanzia watoto wadogo sambamba na hatua zinazochukuliwa na serikali katika kupunguza maambukizi mapya ya ugonjwa huo.
Kwa ujumla, miaka ya karibuni mwenendo wa maambukizi ya ukimwi umeendelea kupungua hapa nchini, ingawa kuna tofauti ya kimikoa na hata ndani ya mkoa kuna wilaya zingine zina maambukizi makubwa, zingine maambukizi madogo, tofauti tofauti zipo, na kuna sehemu zingine tunaita hotspots ambazo zenyewe zinakuwa na maambukizi makubwa zaidi kuliko kiwango cha mkoa. Mifano ipo kama kwenye maeneo ya madini, kwa mfano wachimbaji wa madini, ya maeneo ya wavuvi.
Mtazamaji, na taarifa hiyo inatusogeza katika masuala ya kiafya zaidi. Tanzania imepiga hatua katika matibabu ya kisasa ya moyo baada ya asilimia 85 ya magonjwa yote ya moyo kutibiwa hapa nchini Tanzania na kufanikisha kuokoa fedha za serikali zaidi ya shilingi bilioni 1.9. Taarifa yake Lois Joseph inafafanua.
Ni mwaka mmoja sasa tangu taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kuanzishwa hapa nchini na kuwa moja ya taasisi kubwa zaidi ya magonjwa ya moyo Afrika Mashariki na Kati, na kuiwezesha Tanzania kupunguza idadi kubwa ya wagonjwa wake kwenda India kwa matibabu yaliyogharimu hadi shilingi milioni 34 kwa mtu mmoja, na wengine wengi wakipoteza maisha kwa kukosa matibabu. Watanzania wengi sasa wanahudhuria matibabu katika taasisi hii, lakini wagonjwa 64 wenye matatizo makubwa ya moyo wameokoa maisha yao hapa kwa kufanyiwa upasuaji bila kupasuliwa kifua na kuwekewa mirija ya kusukuma damu kwenye moyo. Kwa wiki hii pekee wagonjwa watano wamenufaika, kama ambavyo anaeleza Dr. Bingwa wa magonjwa ya moyo.
Tunawashukuru sana BLK Hospital na serikali ya India kwa kutusaidia sisi kuweza kufanya upasuaji huu mkubwa wa kuweka valve mbili kwa mgonjwa ambaye alikuwa na uhitaji. Wagonjwa 64 ambao mpaka sasa wamefanyiwa operation na wanaendelea vizuri, na wametusaidia vile vile kutoa mafunzo ya madaktari, manesi ambao walikwenda kule India na hata wenyewe ambao sasa hivi wanasaidia Hospitali ya Taifa Muhimbili kuanza program ya kidney transplant.
Pamoja na hatua hizi, lakini taasisi hii imejipa lengo la kuhakikisha inafanya upasuaji mkubwa zaidi ambao bado haujawahi kufanyika hapa nchini kwa watoto wenye umri chini ya mwezi mmoja na kuongeza wataalam na vifaa vya kisasa zaidi.
Tulikuwa tunapeleka almost tuseme 90% ya wagonjwa walikuwa wanakwenda India, lakini imebadilika sasa hivi. Asilimia zaidi ya 85 ya wagonjwa wanafanyiwa sasa hivi hapa, na iliyobaki ni wanakwenda India.
Wataalamu wetu hupata mafunzo kutoka nchini India katika hospitali kubwa ya moyo ya BLK Super Specialist, ambapo kwa sasa jopo la madaktari 8 wapo katika taasisi ya JKCU wakifanya upasuaji mkubwa wa moyo ambao unagharimu zaidi ya shilingi milioni 15 kwa hapa nchini.
Asante Lois Joseph pia kwa kutukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, habari hizi endelea kuziperuzi kupitia eatv.tv tovuti yetu. Na sasa hivi tuungane na Je Wajua yetu ya siku hii ya leo.
Moja wasiozingatia na wenye uzito mkubwa huwa wanajifungua watoto njiti ama kufa.
Je, wajua?
Asilimia 42 ya wanawake 100 wasiozingatia lishe na wenye uzito mkubwa huwa wanajifungua watoto njiti ama kufanyiwa upasuaji.
Je, wajua?
Mtazamaji, Je Wajua inatusogeza katika habari za biashara na Elkunda Matero.
Naam, asante sana Belinda Semtandi. Na mtazamaji, katika habari za biashara na uchumi, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amezitaka taasisi za fedha nchini kuja na huduma zitakazosaidia kupunguza umasikini na kuboresha hali ya uchumi kutokana na takwimu kuonyesha kuwa asilimia 28.2 ambayo ni sawa na Watanzania milioni 15 wanaishi chini ya mstari wa umasikini. Joranje Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa na Basil Mbakile.
Waziri Mpango ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam leo wakati wa uzinduzi wa uuzaji wa hisa za Maendeleo Bank na kutaja moja ya njia zitakazosaidia kupunguza ukubwa wa umasikini ni kwa kusogeza huduma za kifedha karibu kabisa na wananchi na hasa kwenye eneo la urahisi wa upatikanaji wa mikopo. Aidha, Dr. Mpango ameziomba taasisi za dini ziisaidie serikali katika mapambano ya kiuchumi, huku mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Bwana Ibrahim Mwangalaba akiahidi mchango wa benki katika kuboresha uchumi na hali ya maisha ya wananchi.
Vijana wetu wengi hawana fursa za ajira. Tuna graduates wengi tu saizi tunafyatua, lakini wanaishia mtaani. Lakini wakati huo huo taifa letu lina fursa tele za kujiletea maendeleo kupitia shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, lakini pia biashara na utoaji wa huduma mbalimbali. Lakini moja ya changamoto kubwa ambazo zinawafanya Watanzania hawa kushindwa kunyakua fursa hizi ni ukosefu wa mitaji. Kwa hiyo kwangu mimi na serikali, uwepo wa Maendeleo Bank PLC ni ngazi ya kupandia kuondokana na changamoto hizi.
Kwa hiyo leo hii tukio ni tukio la muhimu ambalo tunashuhudia zaidi ya wanahisa 3,500 ambao tunao sasa hivi na wengine zaidi, Watanzania wengi wajumuishwe katika kununua hisa za Maendeleo Bank. Na lengo letu kubwa katika hili ni kufanya Watanzania wengi wajumuike na kushiriki katika kumiliki uchumi wa nchi hii, na uchumi unamilikiwa kwa kushiriki. Kwa hiyo kwa kushiriki kwao katika kununua hisa za Maendeleo Bank kutawafanya waweze kuwa ni wamiliki wa benki hii.
Katika uboreshaji wa mawasiliano, waziri wa mawasiliano na uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa amelitaka shirika la simu nchini TTCL kuendesha shughuli zake kulingana na mabadiliko ya teknolojia, hasa kipindi hiki ambapo kumekuwa na ongezeko la watumiaji wa internet kuliko huduma za simu za miito. Joranje Samuel anayo taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Profesa Mbarawa ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya shirika hilo, ambapo ameitaka TTCL kutumia fursa ya uwepo wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kuboresha huduma zake ili kumudu ushindani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ambaye ni waziri wa zamani wa uchukuzi Omar Nundu ameelezea maboresho yaliyofanywa ndani ya shirika hilo ambayo yamesaidia kurejesha imani kwa wateja, huku akiahidi kufanya mageuzi makubwa yatakayoongeza ufanisi.
Leo sisi hapa tunazungumzia voice, sauti, kupiga simu. Ukenda ukiangalia analysis za Vodacom leo, analysis za Tigo leo, analysis za Safaricom leo na wengine wote, revenue yao kubwa haitoi kwenye voice. Wajumbe, nataka mlijue hili, haitoi kwenye voice. Voice watu siku hizi hawapigi, wakishanunua kifurushi cha bando wanatia kifurushi chake cha 5,000, jamaa anapiga tu anapiga. Ukenda anageuka kwenye WhatsApp, amemaliza biashara. Inatoka kwenye data na value added services. Huko ndio kwenye biashara. Sasa wajumbe, nataka na nyinyi mlijue hili. Kama hamkulijua mtakuwa misleaded. Vodacom ukimuuliza revenue ile ukiangalia inashuka sasa kutoka kwenye voice. Miaka miwili ilikuwa voice is very very strong.
Tuna kampuni ambayo tumepewa jukumu kubwa la kuifufua, na kampuni hii jukumu sio la kuifufua tu, lakini pia ni jukumu la kuangalia katika usalama wa nchi yetu, kampuni hii ina nafasi gani? Katika uchumi wa nchi yetu, kampuni hii ina nafasi gani? Katika utoaji huduma wa simu za mezani ambapo tuko sisi tu na Airtel wanashiriki kidogo, tuna nafasi gani? Lakini katika kuangalia kwa mapato yanayotokana na huduma za uchukuzi yanapatikanaje kwenye serikali, kampuni hii ina jukumu gani?
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Belinda Semtandi, katika habari tuliyosoma ya mwanzo inasema asilimia 28.2 ya Watanzania wanaishi chini ya mstari wa umasikini.
Yep.
Nikawa nimekumbuka mhenga mmoja ambaye ni babu yangu Mzee Albert Mlanga Materu aliwahi kuelezea kwamba masikini si mtu ambaye hana, bali ni mtu ambaye anacho lakini anataka zaidi. Huyu ndio masikini.
Tafsiri ya babu yako inahitaji umakini zaidi wa kuchimba zaidi, lakini mtazamaji pia na Materu humu ndani, niko na mwenzangu na Materu katika habari za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moja katika tunajua kuna uchaguzi nchini Kenya umefanyika Agasti 8 na matokeo wote tunakuwa tunayafahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta yeye aliongoza, lakini tume ya uchaguzi haikutangaza mshindi yoyote wakati mahakama ya nchi hiyo ikatengua pia uchaguzi huo, lakini uchaguzi ule uliamuliwa tena kufanyika Oktoba 17. Lakini hii leo taarifa ya tume ya uchaguzi nchini humo IEBC imetangaza kuwa tarehe ya uchaguzi wa Kenya itafanyika Oktoba 26 mwaka huu kama ndo tarehe mpya ya uchaguzi wa marudio ya Kenya. Niko na mwenzangu Elkunda Materu. Kwa kifupi tu, Elkunda, umekuwa ukifuatilia pia taarifa kuhusiana na Kenya na hasa uchaguzi. Kipi ambacho umekidodosa dodosa na kukipata juu ya hili?
Manake huu ni utaratibu ambao uliwekwa baada ya maamuzi ya mahakama na kuiachia tume yenyewe sasa ianze kushughulikia uchaguzi mpya wa tarehe hiyo 17, lakini sasa tume sasa imejinyang'amua ikajiangalia, lakini sasa imefanya mabadiliko haya ya hizi tarehe. Ni kama wiki moja tu, ya wiki moja zaidi.
Imesogezwa wiki moja zaidi.
Nadhani kuna vitu vingine ambavyo vitafanyika vizuri ili uchaguzi uwe wa huru na haki. Hivyo
Upande wa NASA naona wanalalamikia kwamba wanataka watu ikiwemo mwenyekiti. Sijui wenyeviti wa tume wa yes.
kila upande wanalalamika kwa tofauti, na leo rais pia Uhuru Kenyatta naye amezungumza. Kwa hayo yote yataangaliwa ili yaweze cha muhimu kila mtu, hata sisi majirani tunachoombea ni kwamba kuwepo na uchaguzi kwa amani na uchaguzi wa huru na haki.
Uchaguzi ufanyike na uishe kwa amani. Rais, unajua mkiwa mna uchaguzi mkuu mnakuwa mna tension. Nakumbuka mwaka 2015 hapa Hotmix tulikuwa bega kwa bega, EATV kwa ujumla bega kwa bega na vyombo vingine vya habari tukiripoti kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania, lakini kulikuwa kuna tension kwamba yani ya ufuatiliaji ya kila kitu, vitu havijasimama. Kwa hiyo tunatumai tarehe 26 Oktoba wa Kenya, majirani zetu, ndugu zetu, watafanya uchaguzi kwa uhuru na amani, na tunawatakia kila la heri. Nikushukuru sana Elkunda.
Asante sana Belinda.
Na mtazamaji pia asante sana kwa kutufuatilia katika habari za kitaifa na biashara na uchumi. Punde Juma Idi na habari za michezo, usiondoke.
Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi, lakini nikwambie tu kucheza rahisi kushinda rahisi. Yapo ni nini ni tatu mzuka cha kufanya? Unachukua simu yako, kama unatumia Airtel Money utabonyeza namba 5 utalipia bili. Katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utalipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 kisha utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati likifuatiwa na neno EATV kama ni 255 EATV. Kisha baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, lakini katikati pia unaweza ukacheza hata kwa shilingi 2000, 3000, 4000, 5000 na kuendelea mpaka 30,000. Na kadri unavyocheza katika kila saa unapata nafasi ya kuingia katika draw ya wiki. Katika mzuka jackpot ya wiki hii utapata milioni 70 kama utakuwa mshindi, kama vile alivyoshinda Bwana John Mlaponi wiki iliyopita akiibuka katika mshindi wa jackpot ya wiki kwa milioni 50. Simple tu. Tuanze na matokeo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo kwa mara kwanza Mbao FC leo imefanikiwa kutopoteza mechi dhidi ya Simba Sports mara baada ya kulazimisha sare ya bao 2-2 katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uliofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Mabao ya Simba katika mchezo huo yalifungwa na Shiza Ramadhani Kichuya dakika 16, kiungo Mgana James Kotei dakika ya 49, lakini mabao ambayo yalifungwa na Habib Kiombo dakika ya 46 na Emmanuel Myuvekire katika dakika ya 81. Huo ni mchezo wa kwanza ambapo ni mchezo wa pili Simba ikipata sare ugenini baada ya mechi iliyopita pia kupata sare ya bila kufungana na Azam FC, lakini pia wakishinda katika michezo mingine miwili ya awali. Inakaa katika nafasi ya pili nyuma ya Mtibwa Sugar kwa tofauti ya pointi 1. Kwingineko, kozi ya taifa ya ngazi ya awali kwa makocha na waamuzi kwa mchezo wa mpira wa kikapu nchini inatarajiwa kuanza Septemba 25 mpaka 30 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwanamichezo mwenzetu Fatma Rashidi.
Kamishna wa ufundi wa mashindano wa chama cha mpira wa kikapu nchini TBF Manase Zabron amesema kozi hiyo inalenga walimu wa vyuo mbalimbali vya michezo pamoja na wachezaji wanaohitaji kuwa walimu na waamuzi ili kuweza kupata walimu wengi zaidi watakaosambaza mchezo huo mashuleni.
Kwa kweli tumekuwa tukiomba, tumeshafanya hizi kozi, tumeshafanya Tanga, tumeshafanya ukiangalia Bunda, Magu, Iringa, na hata tunakwenda tena Tanga mwezi wa Disemba. Kwa kweli tunahitaji ushirikiano wa mikoa kwa sababu kuna gharama ambazo zipo ambazo tumeomba mikoa waweze kugharamikia mkufunzi anapokuja gharama za kuishi pale. Kwa hiyo tunaifanya hii, lengo ni nchi nzima, kwa sababu nataka mwaka 2019 kila mkoa uweze kuwa na waamuzi wake, kupunguza gharama na pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na waamuzi wa kutosha, kwa sababu demand ya waamuzi sasa hivi ni kubwa na uhitaji umekuwa ni mkubwa, lakini wamekuwa kwa wachache sana. Kwa hiyo tunataka tuipeleke hii nchi nzima, na tunaamini kwamba mwakani tutakuwa tuna sponsor ambaye atakava activities zote za shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuingiza katika program au katika bajeti za wadhamini. Kwa hiyo lengo ni walimu, kwa sababu walimu wengi wamekosa uelewa, hasa walimu wa masuala ya shule za UMITASHUMTA pamoja na UMISETA, na pia tumewaalika pia watu ambao katika chuo cha maendeleo ya michezo Malia waweze kuja kushiriki kwa kozi, kwa sababu wengi ndio wamemaliza katika ile kozi ya physical education, basi ni wajibu wao kuja. Kwa hiyo ni waase wa wazazi, wazazi ambao wana wachezaji ambao wanacheza pia waweze kuhudhuria, pia hata walimu na waajiri waweze kuwaruhusu kuhudhuria katika kozi.
Kwingineko, aliyekuwa kocha mkuu wa Njombe Mji Hassan Banyai amesema kwamba mwingiliano wa majukumu pamoja na vitisho vya mashabiki mara baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City ndivyo vilivyomuondoa ndani ya klabu hiyo. Huyu hapa tena Fatma Rashidi ana taarifa hiyo kiundani.
Kocha Banyai amewatupia zigo la lawama baadhi ya viongozi ndani ya klabu hiyo, ambapo amesema matokeo mabaya yamesababishwa na baadhi ya viongozi kutokana na kufanya usajili kwa wachezaji ambao hawakuwa chaguo lake, ambapo ameongeza kuwa hata ripoti aliyowapa viongozi wa timu ili waifanyie kazi kusudi klabu ifanye vizuri katika ligi haikuweza kufanyiwa kazi kutokana na kukosa kuaminiwa ndani ya klabu hiyo.
Kwanza kwenye swala la kikosi, kupanga kikosi, ilikuwa ukipanga wao bado wanakuwa kama vile wana doubt. Nafikiri sasa inawezekana walimu ambao walikuwa nao nyuma walikuwa wanaweza kuwa control kwa kupanga kikosi au vipi, lakini kwangu mimi ilikuwa kazi ngumu. Lakini last time nilivyoenda mwaka jana hakukuwa na kitu hicho, lakini nimerudi mwaka huu naona kama kile kitu kimeanza kujitokeza mapema. Kwa hiyo ilikuwa tu mechi ya pili mimi nilikuwa tayari niachane nao. Kupanga kikosi kingine, hata wachezaji wa kusafiri. Kwa mfano mechi ya pili, mechi na Yanga, niliplan kuondoka na wachezaji wachache kwenda nao kambini kutoka pale Njombe, lakini nikakuta Wenyewe bado walikuwa wamekaidi, wakaongeza watu wengine. Unapokuwa unataka watu wachache ufanye ukwende ukaconcentrate na mechi, alafu kao na watu wengi within labda siku 3 4, bado kazi kama mwalimu inakuwa ngumu. Kwa hiyo pale tu tayari nikawa nimeshaanza kuona mashaka hata kabla ya mechi ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri nilijitahidi kuona kwamba ningewacha katika mazingira magumu sana kwa mechi ile ya pili, nikasema hapana, acha tumalize mechi baadaye tutakaa nao. Lakini inaonekana bado ile tabia ilikuwa ngumu kwao, lakini sasa mimi nikaona kwa hii ikawa ngumu, nikasema hapana. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa na nani, pia kulikuwa na kitu fulani cha kutokuamini. Unajua, kwa mfano unaweza unataka kufanya kitu fulani, wanajaribu, mimi ndo kocha, mimi ndo bosi wa timu. Ulifikia mahali wanamuuliza kocha mwingine, yani wa nje, unajua hivyo kwamba kocha labda mchezaji mzuri anakuaje, ana sifa gani? Sasa hii kwangu mimi kama kocha ambaye ninaelewa taaluma yangu na ninauelewa mpira kwa kutosha, pia niko na msaidizi wangu pale Mlage ambaye naye anaelewa mpira kwa taaluma ya juu kabisa na ni mzoefu.
Mtazamaji, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi.